Timu yetu katika kipindi cha mapumziko ya wiki mbili tatu ambayo tumekipata, maana yake tumecheza mechi ya kirafiki, tumecheza na Ihefu, tumwangalia Ihefu au unaosema au ambao mechi ambazo zimepita hizi mbili tatu za jana za juzi, tumeona kabisa kwamba mpira ni wa spidi, tumeona kabisa kwamba mpira ni wa nguvu, na sisi tumejiandaa kwa upande wetu kuona kwamba haya yote tunafanikisha, mwisho wa siku tuwafurahishe washabiki wetu, na sio washabiki wetu tu, timu kama timu iendelee kuwa juu zaidi tofauti na msimu uliopita.
Unazungumzaje wapinzani wako?
Mbeya City tumwangalia mechi mbili. Mbeya City tumwangalia mechi mbili, ukiangalia jinsi wanavyocheza timu yao imebadilika. Kama timu yao imebadilika, hata sisi tumebadilika. Tumwangalia mechi na Dodoma Jiji wamecheza na Singida Big Star, wanacheza vizuri. Wamefanya maboresho mawili matatu sehemu ya katikati, sehemu ya ushambuliaji tumwangalia. Kwa hiyo sisi kama benchi la ufundi, sisi kama walimu, maana yake tunaangalia, lakini vile vile tunaangalia na madhaifu yao. Kama tunaangalia na madhaifu yao, maana yake tunawafundisha wachezaji wetu jinsi ya kukabiliana na watu wa namna ile. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumejiandaa vizuri kwenye mchezo wa kesho. Tunaifahamu Mbeya City ni timu nzuri, lakini tunajua kabisa wana mapungufu, na imani kabisa mtu atakayejipanga vizuri katika mchezo wa kesho atapata matokeo mazuri. Mchezaji mmoja ambaye anaitwa Musa Mbisa, yule aliumia mechi ya kwanza tulipokuwa tunacheza Singida Big Star. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho hatakuwa sehemu ya watakao kuwepo katika mchezo wa kesho, Musa Mbisa. Lakini wengine wote wako vizuri na wako tayari kuitumikia timu yetu kuona kwamba tunapata matokeo mazuri. Na tabia yake, kuna watu wengine wanaweza kaniuliza swali akasema bwana tunataka mpira gwaride, na mtu mwingine atasema tunataka mpira gani. Lakini niseme tu kwamba mpira gwaride unaweza kawepo, lakini mpira saizi kwa mwalimu huyu ambaye tuko naye na hata mimi mwenyewe ni muumini mkubwa wa timu kucheza. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mechi ya kesho itakuwa ni wapenzi washabiki waje waenjoy kuangalia mpira. Waje waenjoy kuangalia mpira, lakini matokeo tuna imani kabisa kwamba tutapata sisi katika mchezo wa kesho. Ingawa tunatambua kabisa kwamba mechi ya kesho ni ngumu, hata wenzetu nao wamejizatiti na wanajua nini wanaenda kufanya ndani ya uwanja wa mechi.